Lakini pia nyinyi ni wananchi na Mzee Karume ana mchango kunako klabu ya Yanga.
Ya, kikubwa kwanza tumefika hapa, tunajua historia ya Zanzibar na klabu ya Young Africans. Kama unavyofahamu ni kwamba Yanga ilianzia Zanzibar, timu ya Sea Boys, baadaye ikaja African Sports na baadaye ndio kaja Young Africans. Kwa hiyo sisi na Zanzibar tuna vinasaba, na kama unavyofahamu pia tumetembelea kwenye ofisi ya makamu wa pili wa rais kwenda kujitambulisha na kuwaeleza wachezaji kwamba sisi na Zanzibar ni kitu kimoja. Historia ya Yanga huwezi kuisema ukaitaja bila kuitaja Zanzibar. Kwa hiyo tukaambia mashindano haya sisi tunakuja tukiwa tuko very serious, na ndio maana unaona kwamba wachezaji wote ambao wapo ukiacha wenye timu ya taifa na Lamine Mo wote tuko nao hapa, na mwalimu amekuwa akiwapanga full list ambayo ni very competitive team. Unaona ni timu ambayo ina fighting spirit, ni timu ambayo inaweza kukupa matokeo wakati wowote. Tunaamini mechi ya leo ilikuwa ngumu, huwezi kuidharau Azam. Azam ni timu nzuri, tumepambana nayo, lakini one mistake imetukosti, inabidi tuende kwenye penalty shoot, na penalty shoot kama unavyoona tumefanikiwa kwenda, lakini sambamba nayo inakuja mechi yetu na Simba Sports Club. Sisi tulitamani tucheze nao kwenye nusu finali, kwa tuwatoe mapema ili shughuli iwe nyepesi, lakini wenyewe wamebahatika, labda leo hatujui kitakachotokea, lakini kimsingi sasa tumejiandaa kuchukua kombe.
Kwa hiyo mnawatamani Simba.
Tunatamani kwamba tungecheza nao wangekuwa hata best loser, lakini ndio hivyo imejitokea kwamba anaingia finali, lakini hata hatujui matokeo ya leo, lakini tunasema tu kwamba yeyote atakayetokea sisi tutapambana naye, lakini naamini kabisa kwamba mwaka huu tunataka tuchukue FA, tunataka tuchukue Mapinduzi, nataka tuchukue pia na Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Hilo tunaamini kabisa kwamba vijana wetu hawa na wale wengine ambao wako nyumbani wakirudi tutafanya kazi. Na muona kabisa kwamba viongozi tuko very serious, wafadhili tunaongozana nao, sisi viongozi wa juu wa klabu tunaongozana nao, na kote tunakwenda tunapata matokeo. Hatujaluzi sehemu yoyote. Hii ni imani kubwa kwamba tuna kikosi kicho kizuri, kikosi cha kukupa matokeo mazuri.
Makamu mwenyekiti, kuna taarifa ambayo tumekuwa tukizisikia. Kwa kuwa tumepata makamu, tunataka tupate ufafanuzi kutoka kwako. Wengi wanadai kwamba Carlinhos alikuja Zanzibar na tulimuona, lakini baadaye inasemekana alisusa na karudi Dar es Salaam. Taarifa hizi zikoje?
Hapana, unajua Carlinhos alikuwa kwenye injuries na alikuwa kwenye injuries, kwa hiyo tulivyofika hapa tena katika mazoezi ya siku ya kwanza tu, kwa bahati mbaya akatuonesha sehemu ile ambayo ilikuwa ndio imekuwa inaanza kurecover. Kwa hiyo sisi kama uongozi tukamruhusu aende. Kama ilikuwa ni mchezaji ambaye labda amesusa, si tungeshatoa matamko sisi kama viongozi. Lakini kama viongozi tunajua fika kabisa kwamba majeraha yale asingeweza kuenda kuwa na hapa, na akaenda akapate treatment ili aweze kuendelea na timu. Tunaamini kabisa kwamba msimu ujao tunavyokuwa tunaanza raundi ya pili ambayo tumeshaianza na Prison, mechi zinazoendelea atacheza. Lakini maneno ya mtaani huwezi kuyaachia ukaepukika nayo. Kuna wengine wanasema Sarpong anataka kuuzwa, unasikiliza. Wengine wanasema Senzo ameondoka, unawasikiliza. Lakini mwisho wa siku sisi kama viongozi ndio tunaweza tukatoa matamko ambayo ya kueleza kwamba wananchi wetu nini kinachoendelea. Lakini mitandao ya kijamii imekuwa ni mingi na imekuwa ikitoa taarifa ambazo si sahihi. Kwa mimi ningependa tu nitoe wito kwa wapenzi, washabiki na wanachama wa klabu ya Young Africans kwamba tuko vizuri kama uongozi, wachezaji wetu tunawatreat vizuri, na kama kuna taarifa yoyote basi tutakuwa tuko tayari kuweza kuifafanua kupitia kwenye vyombo vya habari au kwenye application ya Young Africans.
Asante sana mwenyekiti.